Bwana mtazamaji wa Lokoma, hapa ni Superdome Masaki, na leo hii ni ule usiku wa kihistoria kwenye mchezo wa ngumi na mchezo wa mapigano yanahusisha mpaka magoti, vifuti na vitu vinginevyo. Huku upande wangu niko na VVIP, si mwingine ni Turupa Turupa Yekoi, shabiki na makamu wa rais wa klabu ya Arsenal, lakini pia ni kocha wa football kwa kukaa darasani kabisa, usiangalie hizo unywele, lakini pia ni mtu wa dini kiimani, lakini pia ni mwanafalsafa kwenye kutoka mtaani kule. Angalia alivyong'aa kuanzia kichwani, angalia suti kali, ana glasi yake ya waini chini kapiga moka, moka mtepeto. Huyu ni Turupa Turupa, lakini hapa tunakwenda kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo mambo yanaendelea kwenye ukanda wetu wa mchezo, hasa mchezo wetu wa mpira. Tumeshuhudia thank you zinaendelea, tunashuhudia usajili unaendelea, na masaa machache tutakuwa dirisha la wachezaji wa kigeni linafungwa tayari. Bangala Azam FC ameingia striker mgeni pale kutoka Ghana katika kikosi cha klabu ya Yanga. Namna ambavyo umetazama wewe sajili za wachezaji wa kigeni kwenye vilabu vyetu hivi vikubwa vitatu ambavyo ndio vinachukua sana headline, nini ambacho umekiona?
So far inawezekana mimi nilichokiona ni kidogo sana, kwa sababu unajua mimi wakati natazama football ama Mtanzania mwingine wakati anatazama football anatazama sana Azam, Singida, Yanga na Simba Sports Club na wengineo wanaofuatia huko, lakini watu ambao wana dhamana ya kuscout kwa upande wa vilabu ama club zetu kwa maana ya Young Africans, Simba, Azam, Singida na wengineo, wana dhamana ya kutazama wachezaji kwa jicho kubwa zaidi, kwa sababu wao wanawatazama kana kwamba watawahitaji. Kwa hiyo so far mimi kwa baadhi ya wachezaji ambao nimewatazama, so far so good, ni wachezaji wazuri, wanaingia katika ligi kuu soka Tanzania bara, wanakuja kuongeza chachu kwa maana ya uweledi wao, naamini utakuja kuongeza kitu, lakini pia ukiachana hapa katika ligi ya nyumbani, bado uzoefu wao pamoja na uweledi wao utatuongezea kitu katika mashindano ya kimataifa CAF Champions League, lakini pia CAF Confederation Cup na kwingineko huko. Kwa nini? Kwa sababu wenzetu wanatushinda sisi kiukweli kwenye misingi ya kuchezea mpira. Sisi unakuta mtu ana miaka 19 na miaka 22 ndo anakwenda zake labda KMC, anapata nafasi ya kwenda Mbeya City, lakini kocha wa zamani wa Arsenal, Arsene Wenger, anakwambia mchezaji akishafika miaka 16 anakuwa amefikia ukomo wa kuelewa misingi ya mpira. Kwa hiyo mchezaji anatakiwa miaka 7 mpaka 14, 16 awe kashamaliza misingi yote ya mpira. Huko mbele ni namna ya yeye mwenyewe kujilinda. Lakini hapa kwetu sisi tunakuta mchezaji mpaka na miaka 19 bado hajakutana na coach ambaye atampa ile misingi ya kikweli kweli. Unapokuwa na mpira wamekufuata watu wawili, unatakiwa ufanye nini? Unapokuwa na mpira huko katika eneo la wapinzani wako, eneo la 18, unatakiwa ufanye nini? Wenzetu wanafundishwa hivyo vitu mapema. Cameroon, Ghana, Senegal, Nigeria, Afrika ya Kaskazini wametushinda. Kwa hiyo wanapokuja wao wanatupa changamoto kwa wachezaji wetu wa kigeni kwamba bwana, hapa namna ya kufanya. Unapokuwa wewe ndio last defender, una mpira alafu kuna mtu anakuja kukucross, kukukaba, wewe ufanye nini? Wanatupa hizo experience. Kwa hiyo mwisho wa siku tunazichukua, tunazitumia, zinatunufaisha sisi kama Watanzania. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Yannick Bangala Litombo, alikuwa anapocheza namba kama mlinzi wa katikati, utulivu wake ulikuwa ni mkubwa kiasi kwamba mtu ambaye yuko nje anamwangalia Yannick Bangala anasema, huyu kwa nini ametulia hivi? Kwa nini mimi nikiingia nisitulie hivi? By the time Bakari Nondo Mwamnyeto anaingia anakwenda kuchukua nafasi, anakwenda kucheza pale kama mabeki wa kati. Kuna siku akafanya kitu ambacho pengine hata international player hajawahi kukifanya dhidi ya USM Alger, mpira unapigwa mrefu, high ball, anakwenda anaelekea golini kwake na mtu anaukimbiza ule mpira kwa nguvu. Bakari Mwamnyeto ametisha kama anampigia golikipa wake, ameuchukua ule mpira taratibu, umedondoka hapa. Mchezaji ambaye ni mshambuliaji wa USM Alger amepitiliza, Bakari ametan, ameanza na mchezaji wake. Hivi ni vitu ambavyo unaona kabisa Mtanzania of course hii confidence anaichukua anapokutana na wageni, kwa nini wanaweza, sisi tunashindwa vipi? Kwa hiyo wanapokuja wanatupa chachu. Mimi naichukua hiyo kama positive.
Kuna kitu kinazungumzwa kwamba ligi ni biashara, yaani kuwa na ligi kuu ni biashara, ni brand, ni chapa. Namna gani unaiuza, namna gani unaitangaza, ni wewe mwenyewe mwenye hiyo biashara. Kwa misimu hii miwili si shaka sana Mayele alikuwa ni kama stamp ya mpira wetu wa ndani. Tunaonekana tunampoteza mchezaji wa daraja lake kwenye ushindani kwenye pitch, lakini kwenye mabango ya biashara, kwenye kuuza brand tunapoteza pia mtu wa namna hiyo. Hii ina madhara gani na faida gani?
Of course madhara ni ya muda mfupi sana, lakini faida ni kubwa sana, kwa sababu madhara ni ya muda mfupi kwa sababu ameondoka Fiston Kalala Mayele, mtu ambaye alikuwa unasema kama ni stamp kwenye soka la Bongo. Ameondoka kutoka Tanzania anakwenda Pyramids kama deal itafanikiwa. Kitendo cha yeye kuondoka, of course kuna mtu mwingine atakuja, atachukua nafasi yake, atacheza. Kwa hiyo manake madhara ni madogo, lakini faida ni kubwa. Faida kubwa kwa sababu gani? Ameondoka Fiston Kalala Mayele, amekwenda Pyramids, Afrika ya Kaskazini. Tayari ameattract media. Huyu mtu amekuja Afrika ya Kaskazini Pyramids, ametokea timu gani? Ametokea Young Africans. Young Africans iko wapi? Iko Tanzania. Okay, kumbe kuna sikio inabidi tulipe Tanzania. Lakini kuna watu wengine agents, huyu mtu amekuja anafunga goli zaidi ya 16 17, ametoka wapi? Ametoka Tanzania. Ametoka Tanzania, Tanzania hii, Afrika Mashariki. Okay, hebu ngoja turudi. Wanarudi Tanzania, wana explore vipaji vingine, wanaondoka navyo. Kwa hiyo huu ni mlango wa kutokea kwa maana ya Fiston Kalala Mayele tayari amekuwa ni mmoja wa watu ambao wana advertise Tanzania direct, moja kwa moja, bila kupindisha. Tayari kuna masoko mengi sana, kuna washabiki wengi sana. Washabiki wa Pyramids, wa National Al wata recall kwamba huyu bwana kabla ya kuja Al Ahly alikuwa Tanzania kwenye ligi ya Tanzania, alikuwa kwenye timu inaitwa Young Africans. Kwa hiyo faida naziona nyingi sana kuliko hasara. Of course hasara ni mtu aina ya Fiston Kalala Mayele ni mtu ambaye ana uwezo, anaisaidia Young Africans zaidi ya misimu miwili kufunga goli zaidi ya 15 kwenda juu. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo ni hasara, lakini kama wataalam wa benchi la ufundi la Young Africans watatulia na kuscout vizuri na kumleta mtu mwingine, hii hasara kusema kweli tunaweza tusiione. Badala yake tukasema Fiston Kalala Mayele alifanya kazi nzuri, lakini mtu ambaye amekuja amefanya kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo so far naona faida zaidi kwa Fiston Kalala Mayele kuondoka. Faida kwa maana ya ligi ya Tanzania kutangazwa, lakini club ya Young Africans kitendo cha kumuuza Fiston Kalala Mayele, kuna fedha imekuja kwake. That's business. Manchester United wakiwa na mtu anaitwa Cristiano Ronaldo akiwa yuko vizuri kabisa, walishindwa kumzuia. Real Madrid wakiwa na mhitaji wakamuuza, ameondoka. Mwisho wa siku Manchester United wakapata fedha nyingi, wakasajili wachezaji wengineo. Kwa hiyo mimi naiona katika part ya business ni faida kwa Young Africans, lakini pia kwa maana ya ligi ya Tanzania ni faida kwa ligi imepata tangazo.
Asante.
Asante sana kaka.
Pendeza.
Nashukuru sana.
Hii imeenda hii.
Hii imeenda. Hii imeenda mzee.
Unyama.
Nashukuru sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine na tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.